Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim, na sasa ni wasaa wa mada ya siku, na kwa wakati huu tutaangazia kongamano kubwa na la aina yake ambalo limefanyika hivi karibuni la kuhusiana na sekta ya mboga mboga na matunda lililofanyika katika maeneo ya nyanda za juu kusini. Kongamano hili liliwakutanisha wadau mbalimbali, wakulima mboga mboga na matunda, wawekezaji, watafiti na hali kadhalika watunga sera. Lengo na madhumuni ni kuangalia kwa namna gani wanaweza wakaendeleza sekta hii ya kilimo cha mboga mboga na kuwafanya wakulima wa mboga mboga na matunda kunufaika na mazao yao. Katika kuzungumza haya basi ninaye hapa mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya kuendeleza kilimo ukanda wa nyanda za juu kusini, Bwana Godfrey Kirenga yuko naye hapa studio. Yeye alikuwepo katika huo mkutano na yuko hapa studio hivi sasa asubuhi. Karibu sana.
Asante sana jamani.
Habari za asubuhi.
Nzuri, habari yako?
Kumekucha?
Kumekucha kaka.
Mkutano ulikwendaje huko?
Kwa kweli tunafurahi kusema kwamba mkutano wetu ulienda vizuri sana. Ulifanyika tarehe 17 na 18 katika mwezi huu wa Juni mjini Mbeya, na ulikuwa na washiriki kama 500 hivi. Lakini vile vile ambao ni wakulima, wafanyabiashara, wawekezaji kutoka kwenye nchi kama 8 hivi, maeneo mbalimbali duniani walikutana Mbeya pale.
Ndio.
Lakini vile vile kulikuwa na ushiriki mzuri sana wa taasisi kuu zinazohusiana na masuala ya uwekezaji katika kilimo, hasa katika hii tasnia au sekta ya mboga na matunda. Kulikuwa na mawaziri ambao walikuja kwenye kufungua, waziri wa kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga mbunge, na kwenye kufunga kulikuwa na ushiriki wa waziri ambaye anahusika na masuala ya uwekezaji katika ofisi ya waziri mkuu, Mheshimiwa Kairuki.
Ndio.
Na katika ushiriki wote walikuwepo manaibu mawaziri wawili, Engineer Stella Manyanya pamoja na naibu waziri anayehusika na masuala ya uchukuzi na mawasiliano, Atashasta Nditiye.
Ndio.
Walikuwepo muda wote, na wakuu wa mikoa, yes, na wakuu wa mikoa ya mikoa yote ya nyanda za juu kusini, mkoa kama Iringa, Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi pamoja na Njombe walishiriki, lakini vile vile watendaji wakuu wa taasisi kama SAGCOT, TAHA pamoja na TIC yenyewe.
Katika kongamano hilo la aina yake. Lengo ni nini hasa? Lengo ni nini hasa?
Lengo lilikuwa ni kuibua na kujadiliana, kuibua fursa ambazo ziko, kuangalia nini kinafanyika na maeneo gani ambayo tunaweza kuboresha ile mikoa ya nyanda za juu kusini iweze kuzalisha kwa uwezekano mkubwa zaidi mazao haya ya mboga na matunda. Na ukisema mboga na matunda, ina maana kwamba ni mazao ya mboga mboga, viungo, maua pamoja na baadhi ya mazao ya mizizi hasa viazi hivi vitamu na viazi mviringo.
Katika majadiliano ya kongamano hilo la siku mbili na siku mbili, hasa mmefikia nini mwafaka juu ya kuwasaidia wakulima mboga mboga na matunda?
Kwanza kabisa tunajua kwamba katika kilimo sehemu ambayo inakuwa kwa kasi kuliko maeneo mengine ni sekta hii ya mboga na matunda na viungo. Inakuwa kwa wastani ambao hupungui kati ya 10% mpaka 15% kwa mwaka. Alafu kuna wakulima karibu milioni 4 wanashiriki katika hili eneo nchi nzima. Na ukitizama kwa Tanzania, ukiacha mikoa ile ya kaskazini, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, ambako tayari kuna maendeleo, hii mikoa ya nyanda za juu kusini bado watu wanafanya kilimo cha mazoea. Lakini ndugu yangu nikwambie, hii mikoa ya nyanda za juu kusini, mazao haya yanapenda maeneo ya mwinuko. Kuna fursa kubwa sana. Ukumbuka mara ya kwanza nilikwambia kwamba wenzetu Kenya wanapata kati ya shilingi bilioni 1.5 mpaka 3 kwa mwaka. Sisi Tanzania tunapata kitu kama sana sana karibu na dola bilioni kama 67 70 kwa mwaka. Sasa namna gani tunaweza kutoka kwenye hizo dola milioni chini ya 70 kidogo kwenda mpaka kwenye bilioni 1.5? Hichi ni, au bilioni 2. Hichi ni kitu ambacho kinawezekana. Na Tanzania itaweza kufanikiwa hilo kama tutahusisha mikoa ya nyanda za juu kusini. Sasa tulijadili kwanza ni kitu gani ambacho kifanyike. Uwekezaji ni muhimu sana, wa ndani na wa nje. Kumwendeleza mkulima mdogo ashiriki, hasa vijana pamoja na wanawake, kwa sababu ni eneo ambalo ni mazao ambayo yanakuwa kwa muda mfupi na mvuto mkubwa kwa vijana.
Na tumeangalia ni vijana gani ambao wapo tayari kule wanafanya nini, lakini vile vile kuibua ni teknolojia gani zinazohitajika, mbegu, mbolea, madawa, lakini vile vile ni vitu gani ambavyo vinabidi vifanyike.
Sawa sawa.
Kwa mfano uwekaji wa miundombinu, maeneo ya kuhifadhia chakula barafu, namna gani tutapeleka sokoni, na vile vile suala la masoko yenyewe, masoko yako ya ndani na nje ya nchi, tutawezaje kufika kule? Sasa unapozungumzia kupeleka sokoni, unahitaji magari, unahitaji barabara nzuri.
Ndiyo.
Bahati nzuri ujenzi wa barabara unafanyika. Kuna maeneo ya kumalizia kama barabara za vijijini. Tuna TARURA sasa hivi ambayo inafanya kazi nzuri. Ni swala la kuwasiliana nao kusudi wajue maeneo gani yanazalisha mazao gani, ende sokoni namna gani. Lakini kuna changamoto. Kwa mfano airport zetu pale imejengwa airport ya Songwe nzuri na inaweza ikatumika kwa ajili ya maendeleo ya kilimo. Sasa tumetizama pale tutafanya nini kusudi Songwe iwe ni airport ya kilimo. Umeona eh? Lakini pamoja na hivyo tuna reli ya Tazara. Hii reli ya Tazara hii tutafanyaje yale mabogi yawepo ambayo yanaweza yakaweka chakula barafu mle ndani kusudi yalete mpaka kwenye bandari ya Dar es Salaam.
Sawa.
Unajua matunda na mazao ya viazi, sasa viazi vitamu, viazi mviringo, matunda kama avocado, unahitaji uwezo mkubwa wa kubeba na reli inaweza ikafanya kazi nzuri sana.
Sawa sawa.
Lakini ikifika bandarini Dar es Salaam, pale bandarini kifanyike nini kusudi bandari ya Dar es Salaam itumike kusafirisha haya mazao? Sasa hivi sio siri kwamba baadhi ya mazao haya yanaenda kupitia bandari ya Kenya ya Mombasa, yanatoka Mbeya yanakwenda Mombasa.
Yanaenda mpaka Mombasa.
Sasa tufanye nini kusudi bandari ya Dar es Salaam iweze kufanya hiyo kazi? Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga katika ufunguzi alizungumzia hilo kwa sababu limekuwa linajitokeza mara nyingi, na akatoa maelekezo kwamba katika mkutano ule wadau wakutane na kujadili nini kifanyike, na hiyo kazi ilifanyika. Kuna maeneo ambayo tumeshakubaliana nini cha kufanya, na bahati nzuri sana alipokuja naibu waziri Nditiye alipokea ile taarifa, akatoa maelekezo kwenye vyombo ambavyo vinahusika. Sasa hivi sisi kazi yetu ni kufuatilia kuhakikisha utekelezaji huo unafanyika. Kwa hiyo nia ipo na tunashukuru sana wenzetu kutoka TIC walikuwepo pale wanafuatilia kuangalia, kwa sababu wale ndio ambao wanahamasisha masuala ya uwekezaji, kuangalia namna gani tunaweza kushirikiana nao.
Sawa sawa.
Nzuri zaidi Tanzania Horticultural Association alikuwepo mkurugenzi Jacqueline muda wote na alikuwa anachukua hizo, na tumepewa majukumu ndaliwa ya kuangalia tufanye nini kwenye swala la miundombinu, lakini kwenye uzalishaji na kuhakikisha kwamba teknolojia na wale wadau waliopo ndani na wale ambao tunawahitaji waje kwa ajili ya kuendeleza na uwekezaji katika hilo eneo, na lenyewe limejadiliwa, litakuwa sehemu ya hiyo taarifa.
Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba kuna mafanikio makubwa ya kutambua fursa, kujadili nini kifanyike, na tumeshatoa tunaandaa mapendekezo na yale ambayo yaliweza kutatuliwa pale pale yalifanyiwa maamuzi, lakini vile vile taarifa ya ufuatiliaji na ratiba. Na nishukuru kwamba Mheshimiwa Angela Kairuki anafuatilia. Mimi mwenyewe nitakuwa naenda kumuona kesho. Ndugu yangu, serikali ya sasa hivi hailali.
Hailali.
Mshakubaliana ratiba ya utekelezaji ndio ile ambayo inafuata.
Ni mchaka mchaka.
Kwa hiyo haya ni baadhi ya matokeo, lakini kuna wawekezaji ambao wameshaonyesha nia ya kuja kutokana na ule kongamano. Tunazungumza nao, tunafuatiana. Uzuri mmoja ni kwamba bado kuna fursa kubwa ya kuwekeza kwa watu wa ndani na wale wa nje. Tunahitaji wawekezaji kutoka nje waje, tufanye nao kazi, tujifunze. Lile ni shamba darasa. Unakumbuka kwenye kipindi kilichopita nilitoa mfano. Nikasema sasa hivi Tanzania inafanya kazi na Airtel. Si ndio? Wale ni wawekezaji wamekuja hapa. Sisi sasa hivi tunapata mapato. Lakini jambo moja ambalo mara nyingi huwa tunasahau ni kwamba ndani ya ile kampuni kuna Watanzania wameajiriwa. Wale Watanzania walioajiriwa mle, kesho na kesho kutwa ndio wawekezaji wa kampuni za simu zijazo kwa Tanzania. Likewise kwenye kilimo, wale ambao tunashirikiana nao tuwatumie wawekezaji waliokuja kujifunza, iwe ni shamba darasa, kusudi uwekezaji utakaofuata ufanywe na Watanzania.
Utakaofuata uwe.
Sasa unajifunza wakati unapofanya kazi na mwenzako ambaye tayari ni mbobezi kwenye hilo eneo. Na tunaona haya yanaanza kutokea. Kwa mfano tunavyozungumza kwenye uwekezaji wa mboga na matunda, makampuni yaliyoko Arusha, kwa mfano kama HomeVeg.
Ndiyo.
Wale vijana walianzisha ile kampuni, ni kampuni very successful. Walikuwa wameajiriwa kwenye makampuni ya uwekezaji. Kwa hiyo walikuwa kule wamejifunza. Sasa hivi kina Bwana Tarimo wanaendelea. Tarimo naye anamfundisha Hadija pale Iringa, wanashirikiana, ndio namna ya kufanya.
Ndi.
Kwa hiyo uwezekano huo upo, na nimalize kwa kushukuru Ushirikiano huu ambao upo tunaofanya na serikali hasa kupitia kituo cha uwekezaji cha taifa, Tanzania Investment Center, kushirikiana na taasisi inayoratibu sekta binafsi katika eneo au tasnia hii ya mboga na matunda, Tanzania Horticultural Association iliyoko Arusha pale, na watendaji ambao tuko katika taasisi hii ya SAGCOT Center, walioko hapa na walioko kwenye kituo mkoani kule. Ushirikiano ambao umetokea pale na jinsi walivyofanya kazi, yule Gondwe pamoja na Taha Mloge, na Tula Mloge pale katika maandalizi ya hii, lakini washiriki wote ambao walikuwa wamealikwa, kwanza kabisa wale ambao wanawakilisha wakulima na wakulima wenyewe waliokuja, na wale ambao wanatoka mikoani, wakuu wa mikoa na timu zao, na vile vile sekta binafsi ya ndani na nje ya nchi ambayo ilikuwa imekuja.
Ndiyo.
Na napenda kutoa shukurani kwa kweli, kwa sababu ushiriki wao wa namna ile na mawaziri ambao walikuja kutoka serikalini. Nimezungumzia Mheshimiwa Angela Kairuki kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, nimezungumzia Mheshimiwa Asunga kutoka Wizara ya Kilimo, nimezungumzia manaibu waziri Stella Manyanya pamoja na Mheshimiwa Nditiye waliokuja na wakashiriki muda mrefu sana.
Ndiyo.
Ili inaonyesha jinsi ambavyo serikali iko serious, na haya sisi tunabidi tuyaendeleze. Na sisi ambao tuko kwenye sekta hii ya kilimo tunatoa ahadi kwamba tutatoa ushirikiano. Tulizungumzia mikoa ya nyanda za juu kusini. Ndugu yangu, yale yanayofanyika pale na matokeo yake yanaenda nchi nzima. Kiboresha sera kwa ajili ya kutoa fursa katika mikoa ya nyanda za juu kusini, lazima vile vile nyanda za juu kaskazini, mikoa ya Ziwa, Mtwara kule na maeneo mengine yatanufaika na maboresho hayo ya sera.
Zinufaike.
Kwa hiyo vitu hivi tunavyofanya vinakwenda kitaifa. Na uwekezaji huu unafungua macho wa Tanzania wote. Kwa hiyo unapofungua nyanda za juu kusini, unafungua Tanzania kwa ujumla wake.
Umefungua fursa. Godfrey huyo Kirenga, mkurugenzi mtendaji kutoka taasisi ya kuendeleza kilimo kusini mwa nyanda za juu hapa nchini. Tulikuwa tukizungumza naye kuhusiana na kongamano kubwa na la aina yake lilofanyika hapa nchini la kuwakutanisha wakulima mboga mboga na matunda, ambao kongamano hilo limewakutanisha wadau kutoka nje ya nchi, mashirika ya kiserikali, taasisi binafsi, watu mbalimbali, na hasa ilikuwa lengo ni kubadilishana uzoefu na kujengeana uwezo ya namna ya kuzalisha mazao yaliyokuwa bora ambayo yanaweza kaleta ushindani ndani na nje ya nchi. Na wakulima takribani milioni 4 hivi wakulima wa mboga mboga na matunda kuweza kunufaika. Kwa nukta hii ni kwache, lakini kubwa tunaelekea kwenye maonyesho ya Sabasaba.
Asante. Ndio.
Sekunde chache sana.
Aha.
Mmejipangaje?
Kwanza kabisa maonyesho ya mwaka huu ya Sabasaba yatakuwa yanaangalia ushiriki wa kilimo katika kuongeza thamani. Kwa hiyo taasisi ambayo inahusika na uandaaji wa haya maonyesho, TanTrade, inashirikiana sana na sisi wadau tulioko katika hii sekta kuhakikisha kwamba Watanzania na makampuni yetu yanashiriki vizuri. Lakini vile vile kuna nchi ambazo zinakuja kutoka nje, kuna msisitizo wa ushiriki wao kuja kutuonyesha kwenye hili eneo la kuongeza thamani mazao ya kilimo kwenda kwenye viwanda, ni fursa gani wanaweza kuileta kwa Tanzania. Kwa hiyo nitoe fursa hii, nitumie fursa hii kwa kuwahamasisha Watanzania kwenda kutembelea haya maonyesho, na serikali imeongeza muda wa ushiriki. Kwa hiyo watumie fursa hii kwenda kujifunza. Sekta binafsi, hakikisheni kwamba mnaenda, na natoa wito maalum hasa wale walioko nje ya Dar es Salaam kuja na kushiriki katika maonyesho.
Asante sana, asante sana Godfrey Kirenga kwa kushirikiana nami. Nakushukuru na mtazamaji kwa kuwa nami. Nipumzike kidogo na nitarudi tena katika mchaka mchaka wa asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet.